Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
Tangu lini?
Toka mwaka 2001.
Bana, tukio gani ambalo ama mechi gani ambayo unaikumbuka ya Simba ilikutia pressure sana?
Mechi moja tu ambayo ni ya Simba na Orlando Pirates.
Ilikuwaje?
Ile bwana mwanangu tulitolewa, yani tulitolewa kizembe tu. Ila iliniuma sana kwa sababu tulifanya maandalizi mazuri huku, tukaenda kwao pia tumefanya maandalizi yakawa vizuri zaidi, lakini hatua za mwisho tukahujumiwa.
Umeuona usajili wa Yanga?
Ndio nimeuona, ndio.
Wamemtua pale, ametua pale Azizi Ki.
Ndio, Azizi Ki ni mtu wa kawaida sana. Japo ni mchezaji, ila hata we mtangazaji unajua Azizi Ki amepatikana lini? Siku kwenye kombe la shirikisho ndo tumemjua Azizi Ki baada ya Simba kukutana na hiyo timu aliyokuwa anachezea Azizi Ki.
Kwa hiyo hawatii pressure yoyote Simba.
Hapana, wewe ukiniambia mtu kama Chama mimi ndo nitakubali, lakini Azizi Ki ni sawa tu. Si funguo ziko nyingi, kuna Solex, kuna nini?
Azizi Ki ni chawa.
Yaani huyo mimi kwanza nikisema chawa nitakuwa nimeongea neno la kitusi kwa sababu mimi siruhusiwi kusema hivyo. Ila nasema Azizi Ki ni funguo kama funguo nyingine.
Ni ki kama ki nyingine.
Yani kama nyingine tu.
Inakuja kufungua matobo ya Simba.
Hizo ni ndoto za buriani, ndoto za bulicheka hizo mwanangu.
Kwamba amumhofii chochote.
Yani huyo hamna. We niambie mtu Okra, niambie labda kidogo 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 Morrison, hapo nitasema sawa, lakini Azizi Ki hamna kitu baba.
Simba imeumia sana Morrison kwenda Yanga.
Ndio hata mimi binafsi nimeumia kwa sababu Morrison ni mchezaji.
Kwa nini?
Afu Morrison ni mtu mwenye vitu vitamu anapokuwa uwanjani. Tuachane na utovu wake wa nidhamu, lakini Morrison ni mmoja wa wachezaji hapa nchini ambao wako vizuri sana.
Sasa karudi kwao.
Anaweza akarudi, kurudi kwao si anarudi, lakini mimi nimeumia. Mimi kama shabiki wa Simba.
Kwani mwanamke akiolewa siku mkiachana akitaka kurudi kwao mwanaume inabidi aumie kiasi hiko kama ameruhusu arudi kwao?
Si unajua kuwa kuna mapenzi ya dhati. Si unajua eh? Mapenzi yanaumiza. Si ndio?
Kwa hiyo nyinyi mna mapenzi ya dhati na Morrison.
Mi Morrison nilimpenda sana kutoka moyoni. Na sio mi peke yangu, hata wana Simba tu kama kweli ni waungwana wasema kweli, kuna namna moja au nyingine wameumia.
Wanasema Simba wamebaki wazee.
Wazee kama nani?
Wanawajua wao, ni kweli kuna wazee?
Simba tuna mzee, Simba tuna majembe ya kazi. Na kama unakataa, subiri msimu uanze, si tuko pamoja babu? Utaona tu Simba iko vizuri, yani iko imara na itatisha.
Okay.
Ndio.
Simba ikija Mwanza itajaza Kirumba kama alivyojaza Yanga?
Kwa ufupi Simba hawezi kujaza Mwanza kwa sababu Mwanza huwa ni tawi la Yanga. Kwa hiyo Simba hawezi kujaza hapa, atapata watu lakini watu wa kawaida sana. Lakini Yanga hapa ni kama nyumbani. Huo ndio ukweli ndugu yangu.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga, kwa mashabiki wa Simba ambao wana pressure sana na Azizi Ki.
Neno langu ambalo nataka niwaambie wana Simba wenzangu ambao wana pressure na Azizi Ki. Azizi Ki ni mtu wa kawaida. Azizi Ki si tumemfahamu baada ya Simba kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho ndo tumemuona akicheza Azizi Ki. Tofauti na hapo sisi Azizi Ki hatumjui. Hivyo basi wakae watulie, kitakachoendelea tutakiona uwanjani.
Bana, hii ni Shabiki Mtaa. Mimi naitwa Mohamed Yusuf, asante sana.
Asante sana pia. Karibu tena.